Wanarusha, kuna kipindi nilipotea hapa mjini nikiwa mkuu wa mkoa na nikaanza kutafutwa. Wangapi wanakumbuka? Na wengine mlinitafuta kwa nguvu kubwa, yuko wapi? Ukweli nilikuwa naumwa na nililishwa sumu. Yasingekuwa maombi ya Watanzania na Mungu kumuinua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kusimamia matibabu yangu, nilitakiwa nife mwaka jana. Napokuja mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa, nikiwaambia nahitaji maombi mengine katika nafasi yangu, sina nafasi ya kuyaeleza. Lakini wako watu walitamani kuondoa uhai wangu katika nyakati tofauti tofauti. Na mwaka jana tena walikuwa kwenye mbio hizo za kuondoa uhai wangu. Usingekuwa mkono wa Mungu, yasingekuwa maombi ya watakatifu wa nchi hii ya Tanzania, wakina mama kwa kina baba, watoto kwa wanaume, asingekuwa Mungu kumuinua Rais Samia kusimamia matibabu yangu, nisingekuwepo leo hapa nimesimama kumshuhudia Mungu. Na watu hawa ni waovu na shauku yao ni moja tu, hawataki kuona haki ikisimama ndani ya taifa letu. Wana uchu na shauku ya kuharibu kila maisha ya mtu mwema na kuyafanya maisha yao kuwa salama katika uharibifu na giza. Na ndio maana ukisikia huko anasema niombeeni, ninayo mengi ningeweza kupata nafasi ya kusema, lakini mengine ni kutokana na viapo. Lakini mengine tunabubujika mbele ya madhabahu ya Mungu na kutoa machozi na kumfurahia Bwana alivyo mwema anayetukomboa usiku na mchana kwenye mikono ya wadhalimu. Kwa naomba sana kwa unyenyekevu mkubwa tumwombee rais wetu. Ni mama mwema sana. Ni mama mwema sana. Na kama kuna mtu anaona jambo haliendi ndivyo anavyotaka, arudi kwenye magoti. Kwa neno la Mungu nasema yeye huvilegeza viuno vya wafalme na kuyafanya yaliyo mapenzi yake. Rais Samia tumepewa na Mungu. Hakuwa na timu ya kampeni, hajawahi kuwa na mtandao, wala hajawahi kukanyaga watu akijiandaa kutafuta cheo. Wako watu kazi yao ni kukanyaga watu tu, anatafuta cheo kwa kukanyaga watu tu. Yuko tayari kusambaratisha watu, kuumiza watu, kuua watu ili apate cheo. Lakini si Rais Samia. Kama Mungu alitupa, akaamua kumchukua Daktari Magufuli akatupa Daktari Samia, wewe na mimi tuna jukumu la kumwombea, kwa kuwa mapenzi ya Mungu yatatimizwa katika taifa letu. Tumwombee ili Mungu ampe afya njema, na tumwombee sana ili Mungu aendelee kumlinda na kumpa moyo wa ustahimilivu ili aifanye kazi yake. Bila maombi tutabaki na sisi kulalamika kama wanavyolalamika watu wengine. Baada ya kusema hayo, ukirudi nyumbani ukikutana na ndugu yako mmoja, mwambie leo Makonda amekuja kuombewa kwa mchungaji wetu. Na wewe siku ukihitaji maombi, twende kwa mchungaji wetu akakuombee. Kuna ubaya jamani? Wangapi watazidi kuleta watu kwa Bwana ili Bwana ajitwalie utukufu kwa ajili yao? Tuifanye kazi ya kuwatafuta watu tuwalete. Wewe mwambie njoo uombewe. Habari ya dini mwambie swala la dini, wewe baki na dini yako. Unajua kwa nini? Kwa sababu Ezekiel anasema nami nitang'oa moyo wa jiwe Nitaweka moyo wa nyama, nami nitatia roho wangu ndani yake apate kutaharakisha kuyashika leo mapenzi ya Mungu. Kazi yako wewe sio kumwambia badili dini, njoo uombewe. Alafu kazi ya kubadili, kuokoka, kumjua Kristo, mwachie Roho Mtakatifu atakayefanya operation ya kutoa moyo wa nyama, aweke roho njema, aachie Roho Mtakatifu, na huyo mtu ayafanye mapenzi ya Mungu. Mungu wangu nawabariki sana. Nimefurahi watu wa nje, mwalimu, naona watu wa nje wamesimama. Jamani, wapigeni makofi watu wa nje pia. Sasa siri ya kukaa nje ni nini? Ni kuchelewa kuingia au kutaka kuwahi kuondoka? Siri ya kubaki nje ni mkakati wa kuchelewa kuingia ndani au ni mkakati wa mtu kuwahi, yaani ibada kata umeshatoka. Sasa hata mimi kwenye sherehe huwa naenda nakaa mahala ambako najua wakitangaza buffet, uniombee nikiwa nimeongozana na viongozi wenzangu, nimwambia twendeni mkaone mimi ninavyohuwa nasali. Unajua wakati mwingine mwalimu ukiwa unamwambia watu kule kwamba bwana Mungu anafanya, anasema kuna mimi nimeleta watu kwa Bwana. Kwa wale ambao nimewaleta kwa Bwana leo naomba msimame.